Naitwa ndugu Frank Magembe, ni mdau na ni mwana mshabiki kidakidaki wa Young Africans.
Mdau mwana kindakindaki shabiki wa Yanga Afrika, timu yako imepigwa faini siku ya leo, tumeona na bodi ya ligi. Ni kosa ambalo tunaona limejirudia tena kwa mara nyingine tena. Ngao ya jamii haikupita mlango sahihi, tumeona tena kwenye dabi haikupita mlango sahihi. Unadhani shida iko wapi?
Kupigwa faini kama kanuni zinaelekeza kupigwa faini ni sahihi, lakini utekelezaji wa hizo kanuni zikoje? Kwa nini iwe upande mmoja wa Yanga? Wenzetu wakifanya matukio kanuni zinabadilishwa. Kwa mfano, mechi ya Simba na Yanga kanuni zinasema timu moja ikipata katika mechi moja ikipata kadi za njano 5 inapewa faini 500,000. Katibu mkuu wa TFF akabadilisha kanuni akasema kadi 6. Kwa nini inakuwa hivyo? Hata wewe mtangazaji, kanuni kweli zipo, hata kama kuna makosa sawa, lakini yawe fair kwa wote. Kwa nini wao yanabadilika? Kama mwenzangu ametoka kukuambia huyu mtu amefanya makosa kwenye mechi ya Azam, hakuadhibiwa. Wakaja wakatafuta balance. Na hii wanatuondoa kwa sababu target yao wao ni kumnyima Aziz Ki nafasi ya kuwa mchezaji bora wa Tanzania. Yaani hii wanapunguza wao, unajua Simba wanafikiri mbali sana. Wana zile akili za kipuuzi. Yaani wao wana zile akili mbovu za kipuuzi za kufikiri mbali. Angalia hata mechi ya Singida walishaanza kuifanyia majungu muda mrefu. Kwanza kafungiwa metacha haraka. Ukiangalia zile kwa sababu wao wanahesabu mechi. Juzi kuna mchezaji jana kwa bati ile tunasema ni mchezo kwa kadi kapewa kadi nyekundu golikipa. Wao wanajiandaliaga mazingira ya kushinda. Na usishangae kesho mwamuzi wa kesho akawa Kayoko au Elisasi. Hao ni waamuzi wao. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo wameziweka kwa ajili ya kuiangamiza Yanga. Lakini kama kanuni zipo kwa ajili ya wote basi zitumike kwa ajili ya wote. Ili fair ionekane. Kwani leo umeuliza hapo kuhusu ngao ya jamii, sisi tulipitia mlango of course. Sasa una yule aliyemchezea alafu Sure Boy adhabu yake nini? Kikao kijakaa mpaka leo. Hapo unaweza kusema nini hapo ndugu mtangazaji? Wachezaji wanachezewa alafu mbovu za kuhatarisha maisha yao. Kwa mfano mechi ya Coast na Yanga, Yannick Bangala. Ile ni hatari. Ndugu mtangazaji, labda nikuongezee kitu. Sisi tumeenda kucheza mechi ya Polisi. Mwamuzi anakataa magoli ovyo pale Kayoko. Tumeenda kucheza mechi inayofuata ya Coast. Mwamuzi alitaka kucheza ile mechi ya Coast, akawa anatoka Rukwa. Akabadilishwa haraka haraka akapelekwa mwamuzi wa Morogoro anaitwa Kambi. Huyu alienda kwa mipango maalum. Na wewe mwamuzi nikukumbushe ndiye alimpa kadi nyekundu Nabi wakati tunajiandaa mechi ya ligi kuu ya mwaka jana ili asikae kwenye mechi ya Simba. Huyo mwamuzi anaenda kwa mipango. Nataka uwatumie taarifa nakupa na wewe. Mwamuzi Kambi, hawa kina Elisasi, wakina Kayoko, hao ni waamuzi wa maelekezo. Mshika kibendera wa Iringa, Balama Mapindu, hao ni waamuzi wa maelekezo. Wanaenda kabisa kwa maelekezo kwamba kaichezesheni Yanga hivi, umalize hivi. Hiyo nakupa hiyo wewe, chukua ibebe. Yeah.
Unadhani nini mwarobaini wa hayo yote kupunguza hayo makali yote? Tumeona pia hata mwamuzi ambaye amechezesha game ya Yanga kama sikosei na Geita, naye ameingia kwenye hiyo issue kuhusiana na lile goli ambalo la penalty ambalo amelitoa kwenu.
Yule ni sahihi aingie. Ni uzembe wake. Wewe unachezeshaje utembee karibu na yadi ya tukio? Sasa tuchukue ni uzembe wa kibinadamu, sisi hatuhusiki na hiyo kitu. Yanga haihusiki na janja janja. Wanaohusika na janja janja ni wenzetu. Yaani sichukulie lile tukio likawa kwetu. Sisi mwaka jana huyu striker wetu Mayele angekuwa mfungaji bora, amekataa magoli karibu 8. Sasa hayo mwamuzi je, tulikuwa tunamtuma sisi akatae? Ndugu mtangazaji. Au sasa sisi makosa ya waamuzi kwetu yanaonekana ya kibinadamu, tukionewa sisi. Ila tukicheza sisi wakionewa wengine wanaonekana makosa tumewatuma waamuzi. Ndio hizo propaganda. Na nyinyi wachambuzi mnakuwa mnaeneza mna propaganda. Mimi sijajua mnalipwa ama vipi. Labda mtuambie. Mna propaganda nyingi, mnamwongea ile yule uhalisia. Leo hii timu yetu ingekuwa ndio timu ya Simba, nadhani Yanga tungekuwa tupumui. Lakini kwa sababu propaganda zimewekwa, wenzetu wameinvest kwenye vyombo vya habari, ndio maana matokeo yanaonekana haya. Kwa hiyo yale ni makosa. Sasa nashindwa kuyatafsiri kama ni uzembe wake kutoenda na ile move, na kweli ilikuwa nje ya 18. Inaweza kuwa labda alikuwa mbali na ile tukio ama vipi, lakini sisi hilo hatuwezi kulitafasiri kama linatuhusu sana.
Hamwezi kuitafasiri kama linawahusu, pia kama hamwezi kuitafasiri kama mlipewa goli la bure.
Unapewaje goli? Kupewa goli ni kwamba mnaamka asubuhi mechi haichezwi, mnaambiwa leo mmepewa magoli 3. Ndio kupewa goli.
Lakini hatuwezi dakika 90 tunatembea uwanjani unasema tumepewa goli. Kwa sababu lile tukio mpaka linaenda kutokea zilipigwa pasi zaidi ya 8. Mpira wa mwisho akaudaka. Sasa unasema tumepewa goli. Kwanza wangeweza kuzuia zile pasi 8. Zingezuiwa kule katikati ya uwanja afu kachukua mpira ukabebwa tu. Ukaenda ukawekwa pale penalty. Hapo tunapewa nini? Yale ni makosa. Sasa nashindwa kuyatafasiri ya binadamu ama ni uzembe, wao wanajuana wao wenyewe kule.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.